Umeua watoto kanisani, tukafikiria umebadilika, kumbe ilikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo, si ndio? Alikuja na Biblia akatudanganya, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Si alitudanganya na Biblia? Sasa tumekujua, sisi tumekuelewa, tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Wewe William Ruto, hapana tesa watu ya Mlima Kenya kwa sababu wamekukataa. Sisi kura ni yetu, tutapatia ile mtu tunataka. Tukiamua tutapea Kalonzo, utadu utadu atadu. Si tunaweza peana pahali tunataka, na mkiamua mpe Riggy G atadu, eh? Wewe Kasongo unatubeba ufala. Mimi ninakwambia watu wetu, pahali nilifanya makosa na msamehe mimi, nikulete huyu Kasongo mlimani na kulete huyu Sakaja. Watu wetu naomba mnisamehe. Mimi sikuwa namjua, alinidanganya na Biblia. Naomba msamaha watu ya nyumbani, naomba msamaha watu ya nyumbani, naomba msamaha watu ya nyumbani. Harambee! Harambee! Pahali alinichanganya na sikuwa najua ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tukafika mtoni akatuambia tushuke. Tumeamua tena, miaka enda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Unajua hapo ndio alituchenga huyu Raila Odinga marehemu. Hakupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini alikuwa na chama iko na nguvu na watu wazuri, aliingia kwa serikali zote. Sisi tulienda hasara kufuata Ruto bila kufikiria, akatudanganya, tukaenda na chama yake. Hii wabunge wetu wote wamenunuliwa, ni watu cheap, wanatuletea maharagwe na baya hivi. Hata nasikia wazee wakikula hiyo maharagwe, transformer zimezimika. Eh? Nyinyi wazee msikule hii maharagwe, transformer italeta shida. Harambee! Ya mwisho nimeona wanajaribu kupindua debate ati oh, Kindiki atatolewa deputy president, sijui wekwe Oburu, sijui wekwe na Kasongo. Wacha nikuambie, sisi hatuna haja nani atakuwa deputy wako. Kazi yetu ni kufukuza wewe Kasongo uende nyumbani. Hata ukiweka hiyo SAPRANO utaenda wapi? Ukiweka Oburu Odinga utaenda wapi? Ukiweka Wanga utaenda wapi? We are not interested in who is your running mate. It does not matter kwa sababu wewe unaenda nyumbani, si ndio? Nimeona hii wajumbe ya mlima wakilia, oh, hatutaki kiti ya deputy president itoke mlimani, oh, hiyo ni kiti yetu. Nyinyi waheshimiwa, mliuza roho zenu kwa William Ruto. Mlikuwa na kiti ya deputy president elected by the people, mwanaume kamili alikuwa anaangalia Ruto kwa macho, anamwambia haiwezekani. Mkakuja mkafukuza yeye, mkaweka robot. Ni robot si robot? Hii SAPRANO ni robot si robot? Unajua yeye Ruto anamchezea kama mtoto, anamwambia wewe SAPRANO, yes sir. Wewe SAPRANO, wewe SAPRANO, chukua hii maharagwe pelekea Wakikuyu wakule. Transformer ikitaka kusimika isimike. Huyu mtu ni bure si bure? Ni robot si robot? Hatuna haja William Ruto, nimekwambia jana, hata ukichukua Gikuyu na Mumbi uwafufue Gikuyu na Mumbi, Gikuyu akuwe deputy president na Mumbi akuwe prime cabinet secretary, tugali tutapeleka wewe nyumbani. Nimemwambia wewe SAPRANO na wewe Kasongo, hata ukifufua Field Marshal Dedan Kimathi akuwe mkuu wa majeshi ya Kenya, utaenda nyumbani. Nimemwambia Kasongo, hata ukifufua General China akuwe Inspector General wa Police, utaenda wapi? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe mkurugenzi wa National Intelligence Service, utaenda wapi? Hata nimemwambia Kasongo, ukifufua wale wasichana 9 wa Gikuyu na Mumbi uwapatie mawaziri, Wangari, Wachera, Wambui, Waithiegeni na hawa wasichana tisa